Bali umeichukua kama ilivyo, umeipata labda kwenye mtandao sehemu, ama umeiona sehemu fulani na ukairipoti vivyo. Tusiwe wanahabari makasuku. Wewe ni kioo cha jamii. Wewe una uwezo wa kuwasaidia watu ambao hawakuoni wala hawakufahamu, lakini wewe ukawasaidia.
Kutembea ni kuona, kutembea ni kujifunza. Kwa yule ambaye anajua thamani ya kutembea kwa maeneo ambayo yana historia isiyosahaulika kwa vizazi vya sasa na vya baadaye. Waandishi wa habari nchini wametakiwa kuwa waandishi bora na wenye uweledi kwa kuandika habari za kweli na zenye mvuto na kuacha kuandika habari zenye upotoshaji. Akizungumza na wanafunzi wa chuo cha mafunzo Vocational Center Zanzibar MVC ambao wamefanya ziara katika ofisi za Sahara Media Group Ilemela jijini Mwanza kwa lengo la kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na habari, afisa habari kitengo cha kimataifa Star TV Charles Machugu anasema mwandishi habari ni kioo cha jamii, sio vizuri kuchukua habari ambayo imeandikwa na chombo chingine bila ya kujua athari yake.
Nani anaathirika kwenye hiyo vita? Je, ni wanawake? Je, ni watoto? Je, ni wanafunzi? Kwa mfano, kwa haraka haraka, majuzi mmeona wanafunzi wa daktari wametoka Sudan wamekuja nchini. Tayari ile ni athari, kwa sababu walichokuwa wakijifunza kule kwenye vyuo vyao vya udaktari ni tofauti na sisi. Wakija inabidi wafuate mrengo wetu, utaratibu wetu, lakini je, watakuwa na amani kama ile waliokuwa kule nchini kwao? Kwa hiyo tunaripoti vitu katika kila unapoamka, jaribu kuamka na kitu kipya. Kila unapoamka, amka na engo mpya. Wewe ndio unailisha jamii, wewe ndio yaani tuseme kama vile kuitunza, kuirekebisha, kuiweka sawa. Je, unaiwekaje jamii ikae sawa? Kwa hiyo kazi hiyo ni ya kwako wewe.
Wakiwa wanatembelea vitengo mbalimbali katika kituo cha Sahara Media Group ambacho kinamiliki Star TV, Radio Free Africa pamoja na Kiss FM. Fursa hiyo walioipata wanafunzi hao ni fursa adhimu ambayo itawafanya waweze kupiga hatua zaidi katika masomo yao ya uandishi habari kwa kile walichojifunza kuhusiana na taaluma yao, kama hapa wanavyofahamishwa kuhusiana na utumiaji wa vifaa.
Vitu viko computerized. Naiona kwa mfano hapo kama sasa hivi naweza mimi naweza nikamuona mhariri wa nyuzi anachokifanya. Naweza nikamuona mhariri wa vipindi anachokifanya. Kwa anachofanya na kucommunicate tu, anaweza akawasiliana na wewe ama hata asiwasiliane na wewe kabisa. Unajua ba kipindi fulani kinaruka saa 4 kamili. Unaenda kwenye faili lao. Unajua hiki kipindi saa 4 kamili kinaruka saa 4 kamili siku ya tarehe fulani, labda siku fulani tarehe fulani.
Na hapa ndo tunapata picha ambayo inaenda kutumika kule ambako mmetoka kule transmission. Kwa hiyo kama mnavyoona kwa upande huo mlipokaa kuna background ambayo imetengenezwa kwa mtazamaji wa kipindi cha Tuongee Asubuhi ambacho kinaanza saa 1 mpaka saa 3:30, atakuwa ameshaona huo muonekano pale. Hiyo ni background ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kipindi hicho, na hiyo ni hapo hivyo viti ndo setup ya hicho kipindi cha Tuongee Asubuhi. Kwa hiyo huo upande ni wa kipindi kimoja tu cha Tuongee Asubuhi. Lakini upande huo kama mnavyoona kuna green. Nadhani mtakuwa mnajua kitu kinaitwa green screen.
Haya ni matangazo ya bia yako kwenye TV. Kwa hiyo hii ni ya inaanza mwezi wa tano, katikati yalisimama kidogo, afu inaendelea mpaka mwezi wa 6 tarehe 19. Yameisha, ndio ripoti yake naiandaa hapa niwatumie watu hizi.
Grace Melo ni mhariri msaidizi wa Star TV pamoja na msaidizi wake Abdalla Osman wanaelezea jinsi ya wanavyofanya kazi za usimamizi wa uhariri katika majukumu yao.
Kikubwa tunachokifanya katika chumba cha habari cha Star TV ni kuandaa habari, kuzipokea kutoka kwa waandishi mbalimbali ambao tunaokaribia mikoa yote ya Tanzania zaidi ya 20. Kwa hiyo tukishapokea ni pamoja pia na kuassign majukumu. Labda leo kuna mkutano wa wahariri kuhusu bandari na ile DP World. Kwa hiyo kuna kitu labda tunakitaka kutoka pale, tutaagiza labda mwandishi wa Dar es Salaam atatuletea story, lakini kwa kumguide pia na kumwambia kuna hichi na hichi, unaweza kuuliza hichi na hichi, na itakapokuja huku sisi ndo tunafanya final kama kuhariri ile script yake, ila hatufanyi kazi pekee yetu. Nafikiri mmefanya tour ya ofisi karibia zote. Tunafanya kazi kama chain, habari tukiipokea sisi inaenda kwa visual editor, ikitoka kwa visual editor Inaenda kwa mrusha matangazo.
Fahamu kama flow imekuwa ndogo ama flow ni kubwa, yeye anachosubiri ni nini? Ni habari.
Habari.
Kwa maana hiyo, wewe sasa kama mhariri inabidi uanze kuchangamisha kichwa, pita huko kwenye mitandao ukaona kuna taarifa gani unaweza ukaiandaa kwa ajili ya nini, kwa ajili ya kuruka usiku. Na changamoto zaidi ni kwamba habari ya TV ni tofauti sana na redio, kwa sababu kwenye redio inakuwa rahisi, ukipita tu kwenye mitandao unaweza ukapata taarifa ukaweka, hauhitaji nini, hauhitaji picha. Lakini kwenye TV unahitaji picha, mtu anahitaji kile unachokizungumza awe pia anafanyaje, anakitazama.
Anakiona.
Kwa upande wake, msaidizi utawala wa Sahara Media Group Sharbanu Abubakar Ali anaelezea jinsi ya kuitwa Sahara na kuelezea majukumu ya kituo chao. Pamoja naye program manager wa Star TV Kisali Simba anawashukuru wanafunzi hao kwa kuamua kuitembelea Star TV kwa lengo la kujifunza.
Hii kuitwa Sahara Media Group. Actually Sahara Media Group imeanza mwaka 2010. Nyuma ya hapo ilikuwa inaitwa Sahara Communications and Publishing Company. Baadaye ikabadilishwa kuwa Sahara Media Group. Kwa wakati iko Sahara Communications and Publishing Company, humu ndani tulikuwa na kiwanda cha kuchapisha magazeti ambacho sasa hivi hakipo tena, hakifanyi kazi. Kwa hiyo Sahara Media Group imebaki na vyombo hivyo vitatu ambavyo na vyenyewe sasa hivi inajitegemea yenyewe, inatoa huduma tu.
Kwa nafasi ya kipekee, lakini pia kwa nafasi hii ambayo nimepata. Nafasi hii inatokana na kuwepo kwenu hapa leo kuja kututembelea. Kwa kipekee kabisa tuseme hii ni zawadi. Maana yake kutokea Zanzibar kuja Mwanza ni zawadi kubwa sana. Lakini vile vile pia isiwe nafasi adimu kwenu kwamba iishie leo. Tunawakaribisha wakati wowote na kipindi chochote. Mnakaribishwa Star TV popote, iwe Mwanza, iwe Dar es Salaam, iwe Arusha, kwa sababu tuna matawi kila sehemu. Lakini pia uwepo wenu nyinyi hapa kutoka Zanzibar, na sisi pia kutatoka watu huku kuja Zanzibar. Tunashukuru sana. Nisiwe na maneno mengi ya kuongea kwa niaba ya wenzangu, lakini pia kwa niaba ya Sahara Media Group tukiunganisha Star TV, Kiss FM na RFM. Tunawatakia kila la heri katika safari yenu mnaoenda nyumbani, lakini vile vile tunawakaribisha kwa wakati wowote hapa. Asanteni sana.
Wakitoa shukrani zao kwa viongozi wa Sahara Media Group pamoja na Star TV, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Jimbo la Amani kisiwani Unguja Ismaili pamoja na makamo wa rais wa mafunzo Vocational Center Mariam Saidi walikuwa na haya kwa uongozi wa Sahara.
Sahara Media kupitia kampuni zake ikamwamini dada Kisali Simba na kumpa hayo majukumu. Kwa hiyo tuendelee kuwapongeza na kuwatia nguvu kina mama wengine wajitahidi kwenye nafasi zao ili nafasi za juu waendelee kuzishika wao. Kwa hiyo mama, tunakupongeza sana na pia tunakushukuru kwa nafasi ambayo umebahatika kuwa nayo.
Tunakushukuruni sana kwa mapokezi yenu mazuri, kwa chakula chenu kizuri. Allah akubarikini. Pia tunakukaribisheni Zanzibar muda wote, mjisikie mpo nyumbani. Asanteni sana.
Ziara hiyo ya wanafunzi na walimu kutoka Zanzibar imeleta hamasa kubwa kwa taasisi zilizotembelewa mkoani Mwanza. Mtazamaji wa KHD Online TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka Ilemela zilipo ofisi za Star TV mkoani Mwanza, Mwarabu Madi, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.